Na wiki hii sasa, kama tulivyoona, ni wiki ambayo tunashughulika na magonjwa sugu. Ni wiki ya kushughulika na magonjwa sugu. Yako magonjwa sugu kwa wanafamilia, yako magonjwa sugu yanayotunyemelea sisi wenyewe, yako magonjwa sugu. Ni wiki ya kushughulika na magonjwa sugu. Ni wiki ya kushughulika na magonjwa ya kisukari. Ni wiki ya kushughulika na magonjwa yale hatari, kansa. Wiki ya kushughulika na magonjwa kama BP, magonjwa ya moyo, magonjwa yanayofanya watu maisha yao yote waishi kwa kutegemea dawa. Mungu hakutuumbia hilo. Sasa tushughulike magonjwa hayo kwetu wenyewe na kwenye familia zetu na kwenye kanisa la Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Bila shaka nimeeleweka vizuri. Nasema haya ili uwe na mzigo nalo. Ni mambo ambayo yamekuja kwenye kanisa ambayo sababisho lake ni kwenye somo hili ambalo tunajifunza. Kama kanisa hatukupaswa na kuwa na hayo mambo, lakini hayo mambo yanakuja. Shida sio nyingine, shida ni ule uvuguvugu wa kanisa. Shida ni ile hali ya kanisa ambako tunajikuta tunarudi nyuma, na ile hali ya kurudi nyuma ndio tunafungua mlango kwa Ibilisi wa kuingilia sasa katikati yetu, na hasa kwa waamini. Kwa sababu ule ulinzi tulijifunza kwamba ule ulinzi wa Mungu, ukuta ambao umelitenga kanisa na dunia umeondoka. Amina pendwa. Ule uzio ambao unatutenganisha sisi na dunia umeondoka. Ndio maana magonjwa yanakuja moja kwa moja, hayazuiliwi mahali. Kwa nini tunahitaji uamsho? Ni hilo pia sababu mojawapo. Hatuhitaji kufika hapo. Haya yanakuja hapo kwa sababu shida ni uvuguvugu. Tukiwa moto, adui hawezi kupata nafasi. Sasa tuko ile sababu ya saba kwa nini tunahitaji uamsho. Tuko ile sababu ya saba kwa nini tunahitaji uamsho. Na niliwaambia kwamba tunahitaji uamsho kwa sababu masumbufu ya mali na kupata vitu vya kimwili unakuwa na nafasi kubwa kuliko mambo ya ufalme wa Mungu. Yaani hiyo ndio dalili mojawapo ambayo kubwa sana na ambayo hata sisi wenyewe tunapaswa tujitathmini. Yaani hata wewe uliopo hapa unapaswa kujitathmini. Hata mimi mwenyewe mchungaji wenu, maana ni mchungaji ambaye ninachunga kanisa ambalo tupo kwenye kipindi cha uvuguvugu. Hata mimi mwenyewe napaswa kujitathmini. Ili uamsho utokee, hili jambo tunapaswa kujitathmini na kuchukua hatua. Sasa andiko letu linasimamia hapa ni Mathayo 6:31 mpaka ile 32. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Yaani haya ndio mambo ambayo yanayotusumbua sisi. Halo? Sasa Yesu anasema msisumbuke, haina maana kwamba msiyashughulikie. Ndio maana kwenye suluhisho nitakueleza. Msisumbuke mkisema tule nini. Yaani kama swala la chakula ndio kinachukua sehemu kubwa kwenye maisha yetu, na gharama kubwa ya maisha ipo kwenye chakula, sio kama unaelewa. Halo? Yaani utakwepa kununua nguo, utakwepa. Kwa hiyo tunashughulika sana. Tunywe nini? Tuvae nini? Anasema kwa maana hayo yote mataifa hufanya nini? Huyatafuta. Ina maana na sisi tumeingia kama nini? Mfumo ule ule kama mataifa. Yaani ule mataifa anavyoshughulika kwa nguvu kubwa sana, ndio nguvu ile na sisi tunaitumia hiyo hiyo kushughulika. Sasa niliwaambia tunaposema haya masumbufu ya dunia kushughulika, tunagusa. Niliwaambia kuna mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, tunashughulika zaidi kutafuta mambo ya mwili kuliko yale ya rohoni. Tunashughulika sana, yani kutafuta yale mambo ya mwilini. Tunatakiwa tu balance.
Lakini yale mambo ya mwilini, ukichukua mzani ukachukua mwilini na ya rohoni, mzani unazama, unashuka zaidi kwenye mambo ya nini? Ya mwilini. Muda tunaotumia kwenye mambo ya mwilini ni mkubwa zaidi. Tunajali shughuli zetu binafsi kuliko za Mungu. Hiyo namba 2. Tunajali zile shughuli zetu binafsi, tuko busy kwenye mambo binafsi. Lakini pia tuna hofu ya kupoteza mambo ya kimwili, yani mali, kazi, watoto, kuliko yale ya rohoni. Yaani mtu haoni kuwa na hofu kupoteza wokovu, hiyo kitu haimpi shida. Ndio maana unakuta binti yupo kanisani, yupo tu kanisani, lakini anaamua kuolewa na mtu ambaye hajafanya nini? Hajaokoka. Tuko sawa sawa? Hajaokoka, yaani hana hofu na ule wokovu. Sio unaona vizuri? Unajua inanisikitisha sana swala hilo. Sio kitu ambacho kilikuwepo zamani. Sio kitu kilichokuwepo zamani. Zamani watu walikuwa na msimamo, tuko sawa sawa? Kanisa lilikuwa lina msimamo, watu wana msimamo. Lakini nyakati za leo unakuta mtu anauachia tu wokovu kiraini laini tu kabisa hivi hivi. Hiyo ni dalili. Ya tatu, tuna jambo la nne, tunawekeza zaidi kwenye mambo ya kimwili kuliko ya rohoni. Yaani uwekezaji wetu, unaweza ukajipima mwenyewe, hivi uwekezaji wako wewe uko wapi zaidi? Halo? Lakini Mungu Yesu mwenyewe anatuambia, anatufundisha tuwekeze zaidi kule mahali ambako vile tutakavyoiwekeza havitaliwa na kutu wala chochote. Tuko sawa sawa? Sasa tunawekeza kule kwenye kuliwa na kutu zaidi. Sasa tukaangalia kwenye Hagai ile sura ya 4, tukaona kile ambacho kinachotokea na ambacho kikatupeleka kwenye kuangalia matokeo ya hayo. Kuna matokeo gani? Hagai 4 anasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Ndio vile vile tunawekeza zaidi mwilini kuliko wapi? Rohoni. Tuko sawa sawa? Ndio maana mnakaa ya Bwana. Tunashughulika zaidi na yale ya kwetu ya kimwili kuliko yale ya kwenye nyumba ya Bwana. Sasa anasema basi sasa Bwana wa majeshi, zitafakarini njia zenu. Alafu ile 6 sasa anaeleza sasa matokeo. Matokeo ya kuwa mwilini zaidi kuliko rohoni, kuna matokeo gani? Ule mstari wa 6 anasema mnapanda mbegu nyingi mkavuna nini? Kidogo. Sasa haya ni nini? Ni matokeo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Haya yote ni matokeo. Sasa haya niliwaeleza, kuna matokeo makubwa matatu tunayoyaona hapa. Kwa mujibu wa Hagai sura ya kwanza ule mstari wa 6, tuna matokeo makubwa matatu. Tokeo la kwanza, tunatumia nguvu nyingi kutafuta, lakini tunavuna nini? Kidogo. Sawa sawa. Yaani unakesha, unaweza ukakesha, unakesha. Kuna watu, kuna wamama huwa wanakesha kupika maandazi. Unajua kuandaa maandazi au kuandaa nini ni kazi kubwa. Kesha, weze kukanda unga, wanakesha kupika maandazi, wanaanza bila saa 8. Tuko sawa sawa? Ili bagia asubuhi zitoke, maandazi yatoke saa 8. Watu wanakesha, anatumia muda mrefu, lakini kile anachokipata hakilingani na muda aliyowekeza na kile alichokifanya. Bwana Yesu atusaidie. Kwa tunatumia nguvu nyingi sana kutafuta pesa, lakini matokeo ni kidogo. Tunatumia nguvu nyingi sana kuwekeza huko, lakini matokeo ni kidogo, kwa sababu tumekwenda kinyume na mpango wa nani? Wa Mungu. Mwambie jirani yako, nenda usiende kinyume cha mpango wa Mungu.
Usiende kinyume cha mpango wa Mungu.
Kwa hiyo badala ya kuwekeza, tunatafuta sana, sema kwamba mmepanda mbegu nyingi lakini mkavuna nini? Kidogo. Hiyo ndio maana yake, mmetumia nguvu nyingi mkapanda mbegu, lakini kile unachokivuna hakilingani. Nakumbuka sisi tumewahi kuwa na kilimo, mama mchungaji anakumbuka, kuna kipindi tulinunua shamba kule Kitasengwa, Tukawa tunatoka, mama mchungaji anakumbuka, mnatoka usiku mnatembea. Kipindi kile hata usafiri ulikuwa haupo, mnaweza mkatembea ni masaa mengi kufika huko Kitasengwa. Mkifika kule mmechoka, alafu mnalima, mnachukua ule muda wa kulima, alafu mnapanda, alafu mwisho wa siku mkifika kesho Kwale wamechukua tena zile mbegu. Wakati wa kuota kinaota hapa pale pale. Lile shamba tuliliacha, tuliacha. Maana tukihesabia nguvu tunayotumia na kile tunachokipata haviendani. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Namba mbili, tunatafuta sana lakini hatupati ule utoshelevu wake. Unajua utoshelevu ni kitu cha muhimu sana. Yaani kuona Mungu, ninakushukuru maana nimefika hatua fulani, si ndio? Ninakushukuru kwa sababu niko kwenye mazingira, lakini unajikuta kama vile uko pale pale. Halo? Unajikuta uko pale pale kama hivyo. Yaani unajikuta unatafuta wewe, lakini yaani sasa nilikwambia sawa sawa na mwizi. Yaani mwizi huwa hana nini? Utoshelevu. Yaani ataiba, ataiba tena, ataiba tena. Yaani utoshelevu nini? Haupo. Nikasema sawa sawa na mtu ambaye anayekula kande. Mama niambia kande, kande, unajikuta unaendelea kula tu kama haushibi. Tuko sawa sawa? Au vibagia bagia unaendelea kutupia tu, unashangaa vimefika 10, 20, lakini unaona kama haushibishi. Kwa hiyo tunatafuta sana, hatupati utoshelevu. Lakini pia kila kipato tunachokipata kinapotea katika hali isiyoeleweka. Hiyo ndio jambo la tatu, sidhani kama nililizungumzia. Kila kipato tunachokipata kinapotea katika mazingira yasiyoeleweka. Na ndio anasema mnapata mishahara na kuiweka mfukoni, lakini mifuko inakuwa iliyotoboka. Ile pesa ni kama inayopitiliza. Mimi nilishawahi kuwa mfanyakazi. Nikiwa mfanyakazi tulikuwa tunapata mshahara ilikuwa shilingi 3,000 na kitu, ilikuwa kama shilingi, ilikuwa 2,000 na kitu. Kipindi hicho tuko benki, na benki ndio analipa mshahara mkubwa. 2,000 na kitu mnapata mshahara. Tukasema la, siku tukipata mshahara wa shilingi 3,000, la, tutakuwa tumefanya vizuri. Unapata mshahara tukafaka 3,000, bado madeni ni mengi. Tuko sawa sawa? Unajikuta mwisho wa mwezi unachopokea madeni ni mengi. Tukaongezea mpaka shilingi 20,000, tukapiga makofi, mshahara mkubwa sana 20,000. Lakini bado madeni ni mengi, bado hela haitoshi. Tukaongezea tukafika shilingi 100,000, tukasema la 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 la, huu ndio mshahara mkubwa. Lakini bado madeni, nafika mwisho wa mwezi, yani hela unayoipata ni kama hauna, na kwa sababu wanakubali uchukue salary advance, ukichukua ukikatwa huna kitu. Halo? Kwa unajikuta ni kweli unapata kipato, lakini sasa ukisema nimefanyia nini, akakuuliza huna cha kuonyesha. Bwana Yesu atusaidie. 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 Hebu turudi kwenye nafasi. Kipato kinapotea mazingira. Nilionyesha kwa hapa mfano wa mama mmoja aliyepata mshahara. Baada ya kupata mshahara akapitiliza sokoni. Kufika sokoni anatoa kitu. Njegere shilingi ngapi? Akachukua akaweka. Haya, mchele shilingi ngapi? Anachukua anaweka. Haya, ngapi? Ananyofoa kwenye mshahara wake ule ule. Sasa anapofika yule mtu wa mwisho kachukua kile kitu, kuchukua hela, hela haipo. Akaanza kulia, sababu wameniibia. Ah, jamani wameniibia. Wenzi vibako wameniibia. Mama watu kachukua, wameniibia. Ambia mama, umeibiwa shilingi ngapi? Nimeibiwa mimi. Nilipata mshahara, nilipata hela, matokeo yake hela sioni, nimeibiwa. Akamwambia mama, kwani umenunua nini? Nimenunua njegere shilingi ngapi? Na shilingi ngapi? Mama, si ndio hela yako hiyo hiyo? Ah, nilifikiri nimeibiwa. Unapata hela, hakuna utoshelevu, lakini hela haifiki popote. Sawa sawa, turudi katika mpango wa Bwana. Sasa tunataka tuangalie suluhisho. Ziko suluhisho kuu tatu. Tunawezaje kurudi kwenye nafasi? Suluhisho la matatizo la kwanza tunaliona kwenye Hagai. Hagai 1:5. Hagai 1:5, kwenye Hagai ile ile ambayo tumetoka kuisoma.
Lakini pia kwenye Luka 15:12 mpaka 22 tunaiona iko pale inachukua nafasi hiyo. Lakini kwenye Hagai 1:5 anasema basi Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Zitafakarini njia zenu. Yaani hiyo ndio suluhisho kubwa ya kwanza. Tafakari, tunaposema tafakari njia zako, tafakari kwa nini upo hapo ulipo. Halo? Tafakari kwa nini haya yananitokea. Inaonekana hao jamaa wanaendelea kupanda mbegu nyingi, wanavuna kidogo, wala hata hawajielewi. Wakaendelea hivyo hivyo. Ndivyo kanisa la sasa tulivyo. Tunaona kabisa tunaenda shimoni, wala hatujielewi. Tunapanda mbegu nyingi, tunavuna kidogo, wala hatujielewi. Hakuna mtu ambaye unaweza ukakaa chini ukatafakari. Tafakari ndio kitu cha kwanza cha muhimu sana cha kukutoa hapo ulipo. Bila kutafakari, bila kutafakari, bila kujihoji kwa nini uko hapa, hauwezi ukatoka hapo ulipo. Yaani hauwezi ukatoka hapo ulipo bila kutafakari, kujihoji, ukajiuliza hivi kwa nini nipo hapa? Halo? Ukajioji, ukajiuliza kwa nini mimi nipo hapa. Ukijiuliza swali kwa nini, majibu yatakupeleka kwenye suluhisho la tatizo lako. Ndio maana huwa nawaambia swali kwa nini ni swali kuu la msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Kwenye kila eneo ukijiuliza swali kwa nini, utafanya kitu kwa ufanisi, itakubadilisha maisha yako. Shida wanadamu huwa hatujiulizi kwa nini. Mwanafunzi, jiulize kwa nini unasoma shule. Majibu utakayepata utasoma kwa bidii. Mfanyabiashara, jiulize kwa nini unafanya biashara. Eti ndugu yangu hapa, umewahi kujiuliza kwa nini unafanya biashara? Ukijiuliza kwa nini unafanya biashara, biashara yako itabadilika. Wewe mfanyakazi, naona kuna wafanyakazi walioajiriwa wako hapa. Ukijiuliza kwa nini mimi nimeajiriwa hapa, nataka nikwambie utapata ufanyakazi bora kila mwaka. Halo? Shida ni kwamba huwa hatujiulizi. Ndio maana hapa tunasema tafakari. Ukitafakari kwa nini nafanya haya, kwa nini napanda mbegu nyingi navuna kidogo, kwa nini, ukatafakari itakupeleka kwenye suluhisho. Sasa tunasoma kwenye Luka sura ya 15 kuanzia ule mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 22. Tunaona kwenye Luka 15 tunaona kuna mfano wa mwana mpotevu ambao Yesu anautoa pale. Luka 15 12 mpaka 22. Yule mwana mpotevu anasema baba mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akasema, baba, mimi sihitaji kuendelea na wewe, nipe sehemu ya mali zangu. Maana alitaka urithi wake wote. Yule baba alikuwa muungwana, akachukua urithi wote akampa kile kilichowezekana. Alipompa kile, akaondoka akaenda nchi ya mbali. Biblia inasema akatapanya kwa uasherati, akafanya mambo yote ya uasherati, akatumia kwa ulevi, kama ni kunywa akanywa sana, kama ni uzinifu uzinzi akaufanya sana, mambo yote mpaka ile pesa ikaisha. Pesa ilipoisha akarudi kufanya kazi. Kazi aliyofanya akapelekwa kwenye nguruwe, kaanza kulisha nguruwe. Unajua, akaanza kutafakari, huyu baba yangu ana mali, ana kila kitu, si bora basi nirudi kwa baba yangu nikawe hata kama nikawa ni mfanyakazi tu kuliko hiki ninachokifanya. Sasa unaposoma ule mstari wa 17 unasema hivi, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Halo? Hicho ndio kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa ujiulize. Biblia inasema alipozingatia moyoni. Hivi umewahi kuzingatia moyoni? Halo? Umewahi kuzitafakari njia zako, kutafakari hayo?
Hicho ndio kitu cha muhimu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye, ukizingatia moyoni. Alafu unapozingatia moyoni, chukua hatua ya kufanya matengenezo. Halo? Kuzingatia peke yake bado haikusaidii. Tuko kwenye suluhisho namba 1 hapo, hata pili sijaenda na wala sitafika leo. Chukua hatua ya kufanya matengenezo. Unaposoma kwenye Luka 15 hiyo 21, yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako. Zingatia, chukua hatua ya matengenezo. Simama pale ulipo. Sound of Hope, naomba mwe mnakuja. Ndamalizia kipengele hiki kesho. Chukua hatua ya matengenezo. Chukua hatua ya kufanya matengenezo. Chukua hatua ya kuzingatia ndani ya moyo wako. Chukua hatua ya kujihoji, kwa nini nipo hapa? Kwa nini matatizo haya yananisonga? Kwa nini hivi vinanitokea? Chukua hatua, chukua hatua. Ukichukua hatua utamuona Bwana. Ukichukua hatua, hapo utakuwa umeanza kuelekea kwenye matengenezo ili urudi kwenye nafasi yako. Vinginevyo utaendelea kupanda mbegu nyingi, utaendelea kutumia nguvu nyingi na utaendelea kuvuna kidogo. Utaendelea kutumia muda mwingi kwenye kazi zako za mikono, lakini utavuna kidogo. Utaendelea kushughulika, utoshelevu kutoka kwa Bwana. Ni Bwana peke yake anayeweza kutupa utoshelevu. Bila Bwana hakuna utoshelevu, wapendwa. Yeye ndiye anayetupa utoshelevu. Na ndio yeye anasema utaua na kuridhika. Haleluya wapendwa. Ndiye ndiye anayetupeleka kwenye swala zima la utaua na kuridhika. Maana yake ni kwamba bila hilo huwezi kuwa na utaua na kuridhika mpaka urudi kwenye matengenezo. Utaendelea, utoshelevu hautapatikana. Basi Mungu akubariki.
Haleluya. Haleluya. Amen. Basi tutakwenda kumsifu Mungu wetu.
Kama wewe Mungu usiyeshindwa, kama wewe.
Mbele zako Baba, tunakuja mbele zako siku na wakati uliokubalika. Tunakuja mbele zako Baba, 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 tunakuja mbele zako Baba. Asante Bwana Mungu wa majeshi, asante Mungu mwenye uweza, asante Mungu mwenye mamlaka, asante Mungu ishiye milele, asante Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu twaja mbele zako Baba, tunajiachia mbele zako, tunajiachia mbele zako katika jina la Yesu. Tunaleta kanisa lako, tunaliweka mikononi mwako. Nawaleta kina mama hawa, nawaleta kina baba hawa, nawaleta vijana hawa, nawaleta kanisa lako, naweka mikononi mwako. Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uweza wote, naleta kanisa lako, kanisa lako Bwana, kama mwili wako Bwana, naleta mikononi mwako. Ni kweli tumetambua kwamba sisi ni vuguvugu, na dalili ya vuguvugu wetu ni kwa sababu tunawekeza zaidi katika mambo ya mwilini, tunawekeza zaidi katika mambo ya mwilini, tunatoa nafasi zaidi katika mwili kuliko roho zetu, tunatoa nafasi zaidi katika mwili kuliko roho zote, kuliko roho zetu, kuliko roho zetu, kuliko roho zetu. Tunatoa nafasi zaidi katika mwili kuliko roho zetu, tunatoa nafasi katika mwili kuliko roho zetu. Tusaidie Baba, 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 tusaidie Baba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako, tunashuka mbele zako. Ni kweli tumepoteza mwelekeo kama kanisa la sasa, ni kweli tumepoteza mwelekeo, tumefanya mambo ya mwilini zaidi kuliko ya rohoni, tumejali mwili zaidi kuliko roho zetu, tumejali mwili zaidi kuliko roho zetu. Tusaidie Baba watu wako tupate kuzingatia katika mioyo yetu. Tusaidie watu wako, lisaidie kanisa lako tupate kuzingatia katika roho zetu, tupate kuzingatia katika maisha yetu, kama yule mwana mpotevu alipozingatia na akarudi kwa babaye. Lisaidie kanisa lako lipate kuzingatia na kurudi kwako Mungu, na kurudi kwako Mungu. Lisaidie kanisa lako, wasaidie watu wako, wasaidie kina mama, wasaidie kina baba, wasaidie na vijana katika jina la Yesu. Tusaidie sote turudi katika nafasi, turudi katika nafasi yetu, turudi katika nafasi yetu. Tusaidie Baba, tufanye matengenezo kwa ajili ya maisha yetu, tufanye matengenezo. Lisaidie kanisa lako lifanye matengenezo, turudi kwenye nafasi. Ni kweli tumetoka nje ya njia Baba, katika jina la Yesu. Ukiwa katika hali ya maombi, unalo jambo lingine lolote unataka tulipeleke mbele za Bwana muda huu sasa, utanyoosha mikono yako pale ulipo ili tupeleke jambo hilo mbele za Bwana, na Mungu wetu anakwenda kutenda. Mungu wetu anakwenda kutenda. Mungu wetu anakwenda kutenda. Ninakuhakikishia Mungu wetu yuko mahali hapa kwa ajili ya hitaji lako. Nyosha mkono wako pale ulipo. Nataka nifanye maombezi kwa ajili yako sasa. Nifanye maombezi kwa ajili ya hitaji lako. Tunasoma kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Inasema haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Ni wakati wa kuzipeleka haja zetu mbele za Bwana. Bwana akajue haja yako. Bwana alimwambia Yeremia ya kwamba alimjua hata kabla mimba haijatungwa tumboni mwa mama yake. Bwana anajua haja yako. Bwana anajua shida yako. Ukiwa umenyoosha mikono yako juu, nataka nikupeleke mbele za Bwana sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia mikono hii iliyo juu, angalia mikono hii yenye uhitaji kutoka kwako. Baba, wewe ndio suluhisho la mambo yote, wewe ndio jibu la matatizo yote, wewe ndio kimbilio letu Bwana, wewe ndio nguzo yetu Bwana, wewe ndio mwamba wetu Bwana, wewe ndio taa yetu Bwana, wewe ndio njia yetu Bwana. Hivyo sasa nawaweka watu hawa, namweka mama huyu Baba mikononi mwako, hata huyu anayefuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii namweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na hila zote za adui, Lako. Pokea hitaji lako, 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 pokea hitaji lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu kamshukuru Mungu sasa, mshukuru Mungu sasa. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru wewe Bwana kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya utukufu wako. Watu wako Bwana, asubuhi ya leo tumejihudhurisha tena mbele ya kiti chako cha enzi, tukasema asante. Hata kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo tunasema asante. Hata kwa ajili ya huduma ya maombi tunasema asante. Hata kwa ajili ya maombi ya magonjwa sugu tulianza kuomba, tunasema asante kwa sababu tunakwenda kupokea uponyaji. Ndugu zetu wanapokea uponyaji, watoto wetu wanapokea uponyaji, wazazi wetu wanapokea uponyaji, kanisa lako linapokea uponyaji. Asante hata kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ujumbe wa asubuhi ya leo. Hakika Bwana, watu wako tunakwenda kuzingatia, tunazingatia sasa kile kilichotufikisha hatua hii, tunazingatia sasa, tunazingatia sasa, tunazingatia sasa. Namweka kila mmoja wetu mikononi mwako nikisema asante kwa sababu tunazingatia sasa na kuchukua hatua sasa, hata huyo anayetufuatilia kwa njia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi njema yenye utukufu wako. Ndipo namsogeza kila mmoja wetu mikononi mwako ambaye Baba umemfikisha mahali hapa katika nyumba hii yako Bwana. Ninasema asante kwa ajili ya wema wako. Ninasema asante kwa ajili ya fadhili zako. Ninasema asante kwa ajili ya utukufu wako. Baba, namuweka mikononi mwako tena. Mungu mtembelee, mtie nguvu, mwezeshe. Na hatimaye Baba, naiweka hata siku iliyopo mbele yake mikononi mwako siku ya leo. Tembea pamoja naye. Utukufu wako Bwana ukapate kumuonekania katika jina la Yesu Kristo. Tie nguvu, mwezeshe katika yote. Na ibada ya kesho kama hii tena naiweka mikononi mwako Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nakabidhi yote mikononi mwako na sadaka hizi nasogeza mikononi mwako Mungu katika jina la Yesu. Mungu uliye hai na mwaminifu, Baba, tunakuomba wewe. Sote tuseme amen. Amen. Pigie Yesu makofi. Mungu awabariki. Asanteni sana. Tuendelee na amani ya Bwana. Kumbuka kuja kesho tena.